Unajua kuna muda mwingine mtu anakudisturb mpaka unalazimika uongee naye.
In the certain time someone disturbs you, are forced to speak.
Yesu alikuwa anatembea na watu wengi.
Jesus used to walk with many people.
Ila ukisoma habari, waliohudumiwa walikuwa wamemsumbua.
But when you read about these stories, those who are ministered, they were bothering him.
Aidha alikuwa anapiga sana kelele, au alijitoa akili akaenda akashika pindo la vazi.
It's either they are making noise or they just went and he just pulled him aside.
Huyu anapiga sana makelele. Naomba nimuone huyu. What is wrong with this?
Let me see this person.
Simama hapo ulipo. Kabla sijakuuliza nini Mungu anataka akufanyie. Hallelujah. Ni mwenyeji wa hapa?
Amen. Are you from here? Are you around here? From here, around here?
Unaishi wapi?
Where do you live?
Majengo Mapya.
Majengo Mapya.
Mapya Semtema.
Aha, thank you.
Yes.
Semtema. Kumbe bado tunaweza tukaongea vizuri. Kwa sababu ninavyoongea sasa hivi,
Because as I speak right now,
huyu mtu mnamwona?
this person you see here,
Eish. Na Bernard ni nani?
who is Bernard?
Bernard ni babangu.
Prophesy! Go deeper, go deeper, go deeper.
Imagine mtu uko hapa anaongea kuhusu babake.
Imagine someone is here, I'm speaking about his father.
Kuna shida kwenye hii familia.
There's a problem in this family.
Shida.
There's a problem.
Nataka tukutenganishe kwenye hii flow.
You must separate it from this flow.
Sikiliza.
Listen.
Shida yako ni moja.
Your problem is just one.
Sasa ninapokuangalia sasa hivi, naona umesimama hivyo.
As I look at you now, I see you standing here.
Ninachoonyeshwa sasa hivi, kuna mganga amesimama pembeni yako.
What I'm being shown now. There's a witchcraft standing beside you. A wizard standing next to you.
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye
Because of the person whereby
it's like ulikuwa unafanya kazi ya ushai kuendesha magari.
Dereva.
prophesy! Go deeper, go deeper, go deeper, Papa.
Ulikuwa unafanya
What are you doing?
Amina.
Dereva wa magari.
Dereva ice.
Oh.
Yes.
Asante Mungu.
Thank you so much.
Yes. Yes.
Listen to me.
Nisikilize, nisikilize.
Nisikilize. Usiogope, sema tu kweli. Kama akipo, listen, sema hiyo sijui.
Fear not. Say the truth. If it's not there, say that one. I don't know it. Yes.
Ili niende deeper.
I need to go deeper.
Maana mimi mtu akinikatalia na kaza macho haoni zaidi.
If someone refuses. Yes.
Mimi nimeona mganga pembeni yako.
I see a wizard next to you.
Ushawahi kuona mganga?
Have you ever gone to a wizard or a sorcerer? Amen. Prophesy. Go deeper, go deeper, go deeper.
Thank you so much.
Yes.
Unaona hajasema hivi, mtumishi wa Mungu.
You did not say.
Yaani ndio maana nakwambia wewe ameniprovoke mpaka nimpe unabii.
That's why this, yes.
Sio ameshai kwenda, amesema mara nyingi.
Not like it's gone.
Wewe fanya unachojua sasa.
He said several times. Amen. Amen.
Kuna mwingine hapa angesema hivi, sikumbuki kama nilitaka kwenda.
It could be another person could have said, I don't remember if I've gone or I've went or not.
Na ukifanya hivyo muda mwingine unaweza kushangaa nimekuskip kwanza.
You see, I've heard it first.
Kwa sababu mimi najua Yesu hawezi kunidanganya.
Because I know Jesus cannot lie to me.
Hajawahi nidanganya.
He has never lied to me.
Kuna walitumwa watu wawili kwako.
Two people are sent to you.
Umeenda kwa waganga wengi lakini kuna mmoja ndiye alimaliza kazi.
You have gone to many sorcerers, but that just one is different.
Kwa sababu kazi ilikuwa inakaa vibaya.
Because
Na kulikuwa na roho ya kutokuaminika inatembea na wewe.
and the spirit of not being believed, it was abiding with you.
Yaani kama ulikuwa huwezi kutulia na gari, yaani hauaminiki vile inavyotakiwa.
It's like I cannot settle. It's like they don't believe, don't trust in you.
Na wewe unajitahidi unafanya kazi kwa bidii.
And you work very hard.
Sio kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Sasa kabla sijaenda kwenye familia, kilichotokea ukaenda kwa mganga.
Now, before I go to the family, what happened? You went to the sorcerer or wizard.
Kuna mganga mmoja ambaye alichokifanya yeye ni kama alikuwa anakupa kitu, kumbe anachukua.
There's one sorcerer or wizard. What he did or she did, it's like was giving you something, but he was taking.
Unakumbuka ulipewa kitu?
Do you remember he was giving something?
Amina.
Baada ya kukupa alichukua kibali chote kwako.
After giving you this, he took all of your favor.
Baada ya kuchukua
After taking it,
akaja binti mmoja, sijui kama utakumbuka.
he came one young lady.
Huyu wa pili, huyu wa kwanza alikuwa mganga. Wa pili, sababu nilikuwa naambiwa jina hapa Devota.
Now the first one is the sorcerer, the second one now. Because of the told is it's got the daughter.
Nikanajiuliza Devota anahusiana vipi na huyu?
I'm asking, how is the person related to this person?
Sijui kama utamkumbuka huyu mwanamke.
Devota ni mtoto wa babangu mdogo.
Prophesy!
Sasa, hey my God, I don't know if you are getting this.
Now.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Lord Jesus.
Yes.
Nikiona hivi nafurahi kwa sababu najua ameshafunguliwa.
I know this already been delivered.
Mungu haongei kwa show off, ameshamtoa huko.
I saw it taking me out of there.
Sikiliza.
Listen.
Wamefanya kosa mpaka leo hujafa kwa ajali.
They've made a mistake for you not dying today.
Hiyo kitu imeisha hapo.
That is done here.
Amen. Ilibidi wakumalize mapema sana.
They are supposed to finish you off early.
Kosa lao mpaka leo wamechelewa.
Their mistake up to today. They are late.
Devota Natakiwa nimuombee.
I have to pray for the voter.
Ni namna gani wanakuchukulia wewe na wanaongea nini kuhusu wewe.
How they take you and what they speak about you.
Amina baba.
Ndio ile kutolewa kwenye mazingira.
That's how to take you out of that environment.
Prophecy yangu inaeleweka?
It's my prophecy understood.
Sababu nilikuwa naona anaongea vitu ambavyo ni kama yule anasema naona watu kama miti.
Because I see they're speaking things. I see people like trees.
Information. Unajua ukiwa mazingira ambayo huaminiki, hawakuongelei vizuri.
You see the environment where you're not believed, not trusted. They don't speak goodly about you.
Yule mbona
You say that one,
imani yake irudishe.
his faith be increased.
Hallelujah.
Amen.
Njoo mbele. Come to the front. Thank you, Lord Jesus. Simama hapa. Parakresatai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Father, hicho kitu ambacho amempa, ambacho kinashikilia maisha yake kuanzia saa hizi kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. I cancel that in the name of Jesus.
Jina Yesu. Nafuta kwa jina Yesu.
I cancel that in the name of Jesus.
Nafuta kwa jina Yesu.
Out.
Toka nje.
Out.
Toka nje.
Come out in the name of Jesus.
Toka nje katika jina Yesu.
Come out in the name of Jesus.
Toka nje kwa jina Yesu.
Hilo jina mlikolitaja kwenye hiyo madhabahu, hiyo akili mliochukua, out in Jesus' mighty name.
The name of that altar. Mind of nje kwa jina Yesu.
Out in Jesus' mighty name.
Nje kwa jina Yesu.
Come out.
Nilikuwa dereva. Nilikuwa dereva muda mrefu. Sasa waniloga, walinionea wivu.
It's okay, it's okay. I get you. Thank you, Lord. Unarudi, sawa?
Amina.
Mungu anarejesha.
Amina.
Kikubwa usiondoke kwenye ile anga. Unamwona yule mtumishi pale?
You see that servant of God there?
Ndio nakuacha mikononi mwake.
I'm leaving you in his hands.
Father, thank you.
Asante Bwana.
Thank you.
Asante.
Yaani hapa naona kama moshi unatoka kwenye mwili wake, unaondoka mweusi.
Yes. I see like a dark cloud coming out of his body.
That's why unaona nakazana naye. Hiyo sumu itoke kwa jina la Yesu.
That poisonous substance to get out of his body in the name of
Out in the name of Jesus.
nje kwa jina Yesu.
Out in the name of Jesus.
Toka nje kwa jina nje kwa jina Yesu.
Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus.
Toka nje kwa jina Yesu.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Piga makofi.
Clap your hands for the Lord.
No. Yes.
Very weak.
I know something is happening with you.
I know kuna kitu kinatokea hapa.
Huh? All right. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
What's your name?
Sabini.
Sabrina. Hivi mnajua huyu mtu alikuwa asikii?
Do you know this person couldn't hear?
Hapa nimeuliza kwa imani tu.
I've just asked by faith.
Umeshaonana na mimi?
Eh?
Umeshai kuniona mimi? Hapana. Najuaje alikuwa asikii?
How can I know that she couldn't hear?
I wasn't here.
Sikuwepo hapo.
Yeah.
All right. Kama ulivyoanza kusikia, we enhance that.
As you started to hear, may you hear more.
It happened. Yaani mnasubiri muda mrefu lakini kitu kinatokea hapa.
It has already happened. I waited for a long period of time, but it's already happened.
Kuna mtu alikuja naye hapa, yupo naye?
There's a person who came with her today.
Ni wewe. Thank you.
Asante.
Mpe mic aelezee situation yake.
Huyu mama nilipewa maelekezo na mwanae, alikuwa anasoma pale Tumaini, kamaliza. Sasa nikawa nimeenda kuwashuhudia kuhusu kupanda mlima kule juu kwenda kwenye maombi.
Ndio.
Ehe. Nikawa nimeongea nao akasema utakuwa unamchukua mamangu ana shida ya masikio.
Thank you.
Kwa hiyo tukawa tumeenda naye.
Mweke sit up. Thank you.
Tukawa tumeenda naye, nikamkabidhi mtumishi akazungumza naye, kuna vitu alivyoviona akasema endelee kushiriki kwenye maombi. Asa leo nikawa nimeenda kumchukua nyumbani tuje naye kwenye semina. Ndio.
Ndio umekuja naye leo. Jamani, unajua shetani ana attack kuliko na kitu. Hapa kuna kitu kikubwa sana. Very big. The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Your spirit, the name of Jesus.
Hiyo roho katika jina la Yesu.
Out! Jesus' mighty name.
Toka nje kwa jina la Yesu.
Come out! The mighty name of Jesus Christ.
Toka nje katika jina la Yesu.
Come out! The mighty name of Jesus Christ.
Toka nje kwa jina la Yesu.
You spirit of deafness, the mighty name of Jesus.
Hiyo roho kutokusikia, roho kiziwi.
Out!
Nje.
Out! Toka mchanja chale.
Toka nje.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Katika mark of prisoner.
Out!
Toka nje.
Narudisha hiyo nyota yake.
I return her star.
Kibali chake kwa jina la Yesu Kristo anapokea.
Her favor in the name of Jesus.
Kitu kinaingia kwake.
There's something entering.
Thank you, Lord.
Thank you, Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Father, we change that destiny.
Tunabadilisha hatima yake.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Sikiliza.
Una mtu anaumwa uko naye kwenye simu.
There's a person.
Maana kuna watu hamjaja nao hapa.
A person who have a photograph of a person who is sick.
Na jana nilisema toa simu yako, raise it up.
Who hasn't come to the seminar. Take out your phone and raise it up.
Unajua una mgonjwa, awe ni mzazi, awe rafiki.
You know a person who's a relative, or a parent, or a friend.
Take your phone like this.
Uplift your phone.
Ni nani?
Who is this person?
Baba. Baba mkubwa. Baba mkwe. Yuko hapa Iringa?
Our father-in-law.
Yuko Singida.
Singida.
In the regions of Singida.
All right, Singida. Aha. All right. Sasa hivi shida, lakini anaweza kutembea sasa hivi?
Can he walk right now?
Anatembea kwa shida sana.
Kwa shida. All right.
Inafika muda hawezi kwenda ofisini kwa sababu ya
Okay. Okay, anaitafuta picha yake, mpe muda. Next one. Next one. Aleze nani huyu?
Babangu mzazi.
Mzazi, thank you. Napenda.
Wako wawili pamoja na bosi wangu.
Wako Wako wawili.
Yeah.
Anza na baba mzazi, weka picha yake hiyo nione.
Picha yake sina.
Hauna.
Eh.
Okay, twende next one. Hiyo ni kesho sasa. Hiyo ni kesho, eh. Nataka kwenye picha. Uwe na picha kwenye simu.
Ya, mi picha ninayo hapa.
Ni nani?
Ni babangu mzazi.
Mzazi. Okay.
Anasumbuliwa na mguu.
Naomba nipe simu yake hiyo na hiyo picha. Rakovra kiva donse.
Amen.
Hallelujah. Mguu gani? Yote au wa kushoto? Oh.
Prophesy.
Hallelujah. You just ask, eh?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, we are fixing the thing. Tunaenda kufix hili jambo. Now, shughuli zake zinahitaji awe vizuri, si ndio?
Sasa. Amen.
Now, I can hear a sound right this minute. Now, sasa hivi anayemtegemea sana ndo nani? Ndo wewe. Anayemtegemea?
Ya, kwa sababu mimi niko nyumbani kwa mara nyingi kuweza kumsaidia kitu fulani ndio.
Kumbe ndo wewe. Okay, kwa hiyo the hope. Hallelujah. Okay. Now listen. Nacho nakuongea ni kitu very simple, si complicate sana hili jambo.
I'm going to speak something very simple because the Lord is telling me this one.
Kwa sababu Mungu ananiambia this one, this is a strong man.
Huyu ni mtu mwenye nguvu.
Ni mtu strong.
Ni mtu mwenye nguvu.
Siongelee nguvu za mwili tu, anaongelea hata mentality.
I even speak of his mentality.
Babake ni babake uko anajua ninachoongea aseme.
Kifikra. He knows what I'm speaking about.
Kwa sababu at one point
Namna moja.
it was like kuna kitu kilitaka kuchukua finances zake.
Ilikuwa kama there's something wanted to take his finances.
Kiuzofishe kabisa 100%.
To take away all of his finances. To weaken him.
This one.
Huyu hapa.
Kiasi kwamba angekuwa hayupo vizuri mpaka sasa hivi hana kitu.
To the point that if he could have not have money up to now.
I don't know if you're hearing me.
Sijui kama nasikia.
Na potential yake, uwezo wake ambao nikimwangalia kwenye picha naona hapa, ni zaidi hata sasa hivi alipo. Yaani hapo maisha anayoishi sasa hivi ilikuwa ni twice kwenda mbele.
Ni kweli.
Sio kama unanielewa. Kwa sababu even now as I'm speaking, nikaa naona kwamba this one is a person ambaye angekuwa na properties. Ilibidi awe na properties. Nikisema properties naongelea angekuwa na nyumba za kupangisha. Ndio uwezo ambao Mungu ameweza hiyo akili angeweza kufanya vitu.
Yes. The abilities has put. You have done these things.
Amen. Amen.
But as we speak sasa hivi anavyo.
Hapana.
Anafanya nini sasa hivi?
What does he do now?
Saizi ni mwajiriwa. Kwa mara nyingi hata kwenda kazini anashindwa.
Mwajiriwa. Thank you so much. Unaona shetani anachokifanya? Ameajiriwa, anafanya kazi gani?
See what kind of job is he employed?
Yaani can you
Yeye ni mwalimu wa chuo kikuu.
mwalimu wa chuo kikuu.
Ndio.
Thank you so much. So unajua strong mentality, nakwambia huku juu kuna kitu.
Amen.
Huku juu kuna kitu. Ni mwalimu eh?
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho kinanyonya uchumi wake.
I see something draining his finances.
Kiasi kwamba anaishi below uwezo alionao.
To the point that below the ability he has, below his standards.
Amen.
Thank you. That's the word. Hallelujah.
Amen.
Na I don't know, nauliza, this is a prophetic question.
Hii ni swala la kinabii.
By one point, hii ni very confidential lakini acha niulize.
Kwa namna moja, hii ni ya siri, ila acha niulize.
Kulikuwa na mvutano ambao if we are not going to speak a word leo,
There was some kind of, kama tutatamka neno leo,
shetani alikuwa anataka baki alone, awe mwenyewe.
the devil wanted him to remain alone, to remain alone.
That was the plan. Naongelea even nyumba alionayo, anamoishi.
Even there, at his home, where he lives.
Supplier wa uchumi mkubwa ni mama au yeye?
Who is the great supplier of his finances?
Inatosha.
Amesema imetosha.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini umenielewa?
But you understood.
Thank you so much.
Yes.
Ushanielewa?
Yes.
Kwa now we are changing it. Come here, man of God.
Yes.
Come here.
Yes.
Mpige makofi.
Clap your hands for him.
Simama tu hapo. Listen. Ninavyozungumza hivi, wewe pia leo ukitoka hapa tunataka uishi above standard. Yaani hata kama baba kuna sehemu shetani alitaka amcheleweshe, isitumike hiyo sehemu kukuchelewesha na wewe. That is my point. Na wewe ukaishia pale. Sika naelewa. Wewe unatakiwa go cross over above standard. Hallelujah. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Now, what we are going to do, kesho si utakuwepo?
Will you be here?
I'll give you instructions. Kwa sababu mtu akiwa hayupo na maelekezo yanakuwepo. Nitakupa maelekezo concerning him. Or he's walking, atatembea.
Amen. Amen.
Sijali hata kama mguu ameweka chuma amekaa hivi.
Yes.
Atatembea.
Amen.
Sababu si sio mimi. Mimi kazi yangu ni kuongea tu.
Yes.
Hapa anayefanya kazi yuko mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo na uhakika naye atakuwa sawa. Hallelujah.
Amen.
Na kazi yake aifanye sawa.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Simama, simama, shika mic. I want to release the anointing on him. Father, thank you. Thank you for your spirit. Thank you because, Lord, you are going to release that spirit on him. And the next level in the mighty name of Jesus Christ. Next level in the mighty name of Jesus Christ. I'm taking him to that level. Asishie level. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo desire, hiyo njaa ambayo unakuwaga nayo ndani. Sababu muda mwingine namuona kama ni mtu ambaye ndani waga anajiuliza maswali, yani kuna matamanio fulani ya kuchange things view at a high degree, lakini sasa the power kwenda. Na vingine ndio nakwambia surroundings. Yeye asichojua ni upendo na nini, lakini ajui surroundings ya home. Inamdrag, inamvuta nyuma. At one point, kama anafanya confirmation mtuambie. At one point Mungu atamchomoa hapo. Mungu akishaanza kurejesha hicho kitu unachosema akirejeshe, hatakuchukua kutoka Iringa. Atakutoa hapa. Hallelujah. Na ili utoke vizuri baba inabidi akae sawa.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Mtu wa Mungu nabii.
Yes.
Mtu wa Mungu nabii amesema ni kweli, amesema yeye ni mfanyabiashara na pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Wow. Oh, thank you so much. I don't know if you're getting it. Kwa you sing kumbe.
Yes.
Kanisani.
Naam, yeah,
Unaimba kanisani? Thank you so much. Now, Mungu akaongeze hiyo level ya utumishi.
Amen.
Ya kutaka mambo yawe vizuri. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Thank you so much. Now, sijui uko kwenye ministry gani, lakini huyu mtumishi waga anafanya kwa sasa hivi huwa anafanya kwa mwezi mara moja tukio lake. Naomba nikucommit hapa. Kwa mwezi mara moja wewe unakuja kujoin hapa.
Amen, asante.
That is a prophetic instruction. Kwa man of God there. Hallelujah, mpigie Bwana makofi. Thank you so much. Can you?
My mom.
Mama.
Yes.
Thank you. What's her problem? Shida yake nini?
Diabetes.
Okay, diabetes. Okay. Rafragiva. Okay, sasa let me take it to your family the whole way. Alafu tunavyo deal na mama inakuwa rahisi. My God, my God, my God.
Amen. Amen.
Barakreza.
Amen.
Because
kwa sababu
it's like an angel ananiambia amani ya Mungu.
Ni kama malaika ananiambia.
Tamka amani juu ya mtoto. Tamka amani juu ya mtoto.
Speak, declare peace upon this person.
Amani.
Peace.
Sema amani.
Say peace.
Amani.
Peace.
Eh?
My name is Peace.
Amen. Prophesy.
Anaitwa Peace.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Au ulikuwa una load. Hallelujah.
Amen.
Oh, come on, peace. Thank you.
Yes. Go deeper, go deeper.
Nataka nikuthibitishie sasa kama Mungu anafanya kitu hapa.
Amen. Go deeper.
Sababu hofu yako wewe, mama akiondoka.
Because your fear, when your mother leaves, that's her greatest fear.
Yaani ndio hofu yake hiyo. Mama akiondoka, anaogopa hiyo.
When a mother leaves, she fears that.
Harafrakivadosha.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Na huyu dada mwingine namuona, mko wangapi kwenu?
How many children are you?
We are three.
3.
Yes, I have my siblings that are following me. I'm the firstborn in the family.
Na dogo zangu.
First born
Na mtoto wa kwanza
And there are two girls, three girls and one boy.
wa kiume wa kike? Naomba niulize swali.
Tupo wasichana watatu na mvulana mmoja.
Sababu Mungu ananiambia wakati anakupa amani kuna mtu anataka ampe ushindi katika hao.
The Lord is telling me, God is giving you peace. They want to give victory between them.
Winner ni mdogo wangu wa tatu, amemaliza form 6.
Anaitwa?
Winner.
I don't know if you are getting it.
Amen. Amen.
Are you getting this?
Amen.
Hai, anaitwa Winner. Hivi unawezaje hilo jina unalipataje? Mtu anaitwa Winner.
A person is called Winner.
Hata kukisia ngumu.
Even to guess is hard.
Hi. Hii ni proof Mungu anaenda kufanya kitu.
And this is the proof that God is going to do something.
Mama is living. Mama anaishi.
Your mother will live.
Aondoki kwa diabetes.
Ataishi. She won't live through diabetes.
Anaondoka kwa ruhusa ya Mungu.
Yes.
Maadamu umekanyaga hapa, ataondoka kwa ruhusa ya Mungu.
Since I've stepped here, she will live by the permission of God, not kisukari.
Not diabetes. Ha. Kwa hiyo ni Winner. Now you need to pray for Winner.
So it's winner. Inabidi kumwombea Winner.
Kwa sababu the problem with Winner, kuna wanaume wanajiandaa wanataka mvurugie hatima.
Kwa sababu tatizo la Winner, there's the men who want to ruin her destiny.
Yaani wanamhunt waharibu hatima ya Winner.
They're hunting to ruin her destiny.
Sijai hata onana naye.
I've never met her.
Tunamtamkia leo ulinzi.
We're declaring defense of every agent to ruin will fulfill in her life.
Kila agent anayetaka kumvuruga hilo jina lisitimie kwenye maisha yake. Winner. Hey. Ehe. Wanaona yani ambao Mungu amekusudia lazima niseme.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because there is a spirit.
Kwa sababu kuna roho.
Ishike kwanza. Nikimaliza kutamka kwa mama, we are fixing this thing.
Amen.
Kwa sababu kwao hata hivyo, yani kama hivyo peace, jicho lao kwao pia linamwangalia sana huyu.
Because even like it is peace. They will look at her.
Yani wanamwangalia like huyu sasa.
They depend on her.
This is the person. Huyu ndo mtu wetu.
Yes, they depend on her. This is our person.
Lakini ndo hapo sasa. A lot of battles.
But then, na kitu kimoja,
Na one thing Mungu ambacho amekiweka kwenye maisha yake,
what God has put in her life,
she can laugh through pain. Anaweza kucheka wakati mambo mabaya.
Yes.
This one. Wamefanya vizuri kuita peace. Una jina la mtoto wangu anaitwa Serenity. Hilo ni maana peace of God, calmness. The peace of God.
Amen. Amen.
Huo uwezo wa kutabasamu. Things are tough.
That ability when things are tough, when you meet her, she just says I'm alright.
Lakini ukikutana naye unasema yuko tu sawa. Kumbe inside anawaza.
But inside she's thinking.
It's true, man of God, I've been going through a lot of things, but no one knows about it.
Hamna anayejua.
Yes.
Na labda tu niulize kwa sababu naona hapa haupo hapo.
Now let just me ask that you're not here.
Na kuona Mwanza.
I see you in Mwanza.
It's true, man of God. Nimetoka Mwanza.
Prophesy. Amen.
Na kuona Mwanza. Na mama yuko wapi?
And where's your mother?
Yuko Mwanza.
She's at Mwanza.
Bado amwamini Mungu yupo. Mama yuko Mwanza.
Don't you believe God is here?
Sasa Mwanza, distance is not a barrier.
Umbali si kizuizi.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hilo wingu la mauti
That cloud of death
juu ya hii familia.
upon this family.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Be cancelled in the name of Jesus.
Ifutwe kwa jina la Yesu.
Be cancelled in the name of Jesus.
Ifutwe kwa jina la Yesu.
Hatuziki mtu mwaka huu.
You won't bury anyone this year.
Hazikwi mtu kwao mwaka huu.
No one will bury in their family this year.
New year tutawaona wote.
New year will see all of them mwaka mpya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hii kitu inakuja kwa mama inaondoka.
This thing comes and goes.
Inakuja. I cancel it.
Naifuta
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Do you sing? Unaimba wewe?
Unaona?
Hallelujah.
Amen.
Father, I do marvelous in music.
Wow.
Yeah.
She's a singer.
Yes.
Yeah. I worship her.
Uko hapa Iringa kwa muda gani?
Nina mwezi, naenda mwaka sasa.
Unaenda mwaka.
Yes.
Hapa the main thing unafanya hapa ni nini?
Kitu kikubwa unachofanya hapa ni nini?
Niko chuo kikuu cha Yes.
Uko chuo? Unasomea?
Nasoma sheria.
Oh.
Oh, do we have a lawyer here?
Amen.
Mwingine.
Another.
Sasa hizi instruction nazo hapa wewe brother pale wote zinahusiana na miracle zenu.
Now the instructions I'm giving you, they're connected to your miracles.
Ndio Biblia inasema msipojali wokovu,
And they will say, if you don't care about your great salvation,
hii bado hii sio huduma kusema kila Jumapili. Bado once per month.
he said, don't every Sunday, not yet.
Kwa mwezi mara moja.
Mara moja kwa mwezi.
Msimiss nyi watu. Yaani huwa anashangaa ametoa maelekezo kama ni group ameandika.
Don't miss the people. This one has given instructions.
Mko hapa mnajua tunapambania familia zetu.
You should be here. You know that we are fighting for our families.
I don't know if you are hearing me.
Sijui kama mnanisikia.
Assist him.
Msaidieni.
Kwa sababu Mungu ameshaniambia muujiza wenu Mungu anafanya.
Because the Lord has already said, miracles, God is doing it.
Lakini kuna obedience kauattach na huyu mtu.
But his obedience is attached to this person.
Kwani obedience tu.
Unless umeondoka huko nje ya Dar es Salaam.
Kwa ni kutii. Unless it's
Lakini isitokea na service ukamiss.
But if there's a service, kuna ibada ukakosa.
Find him, mwambie mtumishi kama kweli kuna huko busy na nini.
Mtafute. If it's true you're really busy.
Tell him.
Mwambie.
Umeelewa?
Do you understand?
Sing here. Na kwa sababu unaona kama anaimba.
Baki hapa. I see you singing.
Nikasema ngoja niulize.
Let me just ask.
Ina maana kafurahi saa hizi ama ni kweli?
It's like is happy now or is Sikiliza.
Listen. Wewe una upako mzuri sana.
You have great anointing.
Sio tu kwenye music.
Not just in music.
Yani there is like an atmosphere around kumzunguka yeye ambao watumishi wa Mungu they are really much impressed by her.
Kuna kitu kama anga limekuzunguka. The servants of God. Na kweli wapendezwa na wewe.
It's true.
Wanafurahia sana kutumika na huyu.
Yes.
Kila anapoenda hawataki niondoke.
I'm telling Kila anapoenda hawataki aondoke.
Amen.
I'm seeing that right this minute.
Yes.
Sasa kama ni hivyo, hapa sasa sio huyu tu hajataka uondoke, wewe hutaki kuondoka.
If it's that way, yeah, no. Let me say, you shouldn't want to leave.
Mwaka huu mama ana cross vizuri
This year, I'm
Oh, yes.
kwa jina la Yesu.
crossing very well in the name of Jesus.
Amen.
Sababu shetani mwongo. Ndio maana yuko emotional.
Because the devil is a liar. That's why she's emotional.
Anampenda mama.
She loves her mother.
Na nikimwangalia hapa mama she's young.
If I see her, I see her mother is very young.
Wala sio mzee.
She's approaching 50 years.
She's not old.
Ndio ana approach hata mamangu mkubwa. Hata mama mkubwa. Kwa hiyo haiwezekani sasa hivi shetani alete short kama inavyokuwa kwake na kwako kwa jina la Yesu.
So it's not possible. The devil to bring For you as well in the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Father, thank you. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Atawaona watoto wake wakiolewa.
We see
Hataondoka kabla hajaliona hilo. Amuone peace akiwa kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu. Amuone peace akiwa kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you.
She called me.
Asante.
It was ilikuwa ni juzi. She was asking me if I've met any guy who you want to marry.
Ni ombi la mama. Yaani nikiongea hapa hujui ni vitu vipo. Mama anatamani ili jambo litokee.
Things She desired this thing to happen.
Alione kwa macho.
To see her by eyes. By naked eyes.
Siongee hapa ninachotaka.
I'm not speaking what I want.
Yaani I'm pushed niongee maombi gani.
To push her to speak what on the
Naongea kwa nukta. Nikiomba la kwangu hapa halitokei.
When the prayer is speaking what happened,
Lazima niongee ambacho anataka niongee.
I must speak what they want me to speak.
Mimi nikitaka yangu hapa nitakwambia kesho.
If I say I'll just speak tomorrow.
Lakini siendeshi na hisia.
But I'm not driven by my emotions.
Bwana Yesu asante.
Thank you, Lord Jesus.
Tunaungana naye
I connect with her,
furaha yake na familia yao wa cross hichi kipindi katika jina la Yesu.
her joy and their family to cross this moment in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Father, you've always done it.
Umewahi kufanya vyote.
Siku zote unafanya.
You have always done it.
Tunaamini katika hili utamshangaza katika jina la Yesu.
We believe in this. That will amaze her. In the name of Jesus.
It is done.
Imekwisha.
It is done.
Imekwisha.
Mshukuru Mungu. Unaweza kusimama.
You may stand on your feet.
Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus. She's taking it.
Asante Bwana Yesu.
Aende nao nyumbani kwa jina la Yesu.
Anapokea sasa. To go back home. In the name of Jesus.
Aende na hiyo nguvu nyumbani in the mighty name of Jesus Christ.
To go power home. Katika jina la Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
It's done. Mpige Bwana makofi.
Imekwisha kwa jina la Yesu.
Thank you. Nawe. Ehe. Umekuja na nani?
Who did you come with?
Ah, ndio mmekuja wote. Ah, ndio nimeita. Okay, thank you. Aha. All right. Thank you, Lord Jesus. Happy people. Mna furaha sana. Hallelujah. Okay. Now, this is simple, very simple. Sawa. Mungu anaenda kuwabariki sana. Sawa? Sawa? Mnarudi na kitu kurudi nyumbani leo. Okay, ngoja nianze na mdogo nimuulize. Baba yuko wapi?
Baba anakaa Kigonzile.
Ehe, mama
Mama yupo pale nyuma.
nyumbani.
Yupo pale.
Yuko wapi? Njoo, njoo baba. Baba yuko wapi? Oh, no, hujajibu vizuri. Mama, baba.
Mama yule pale.
Kwa hiyo kuna connection na yule. Ndio ile connection yetu.
Amen.
Huyu hapa si nimempa unabii jana huyu. Ehe. Kwa mama huyu hapa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naona separation sasa kumbe nishamuongelea. Okay, thank you.
Amen.
Nimeuliza baba kumbe ndio hiyo issue. Si ndio? Unaona kumbe. Now you know I'm prophesying indeed. Maana nimempa leo nabii na huyu ulikuwa na connect. Kwa kumwambia baba ameondoka. Thank you. Kama ni mama yule pale it's easy, easy. Huyu?
Nikuja mwenyewe.
Naam, mkuja mwenyewe. Unafahamiana naye au vipi?
Na jirani zangu.
Jirani. Yaani huo ndio ujirani. Sema huo ndio ujirani sasa.
Huo ndio ujirani.
Mungu akubariki sana.
God bless you a lot.
Marriage.
Ndoa.
Si ndio?
Ndio.
Ndio ombi liko hapo. All right. Inawezekana, sawa?
It's possible.
Ehe.
Yaani usitie shaka hapo. Maadamu umekuja hapa leo unaondoka na sura ya kuleta watu sahihi kwenye maisha yako.
Amen.
Majamaa jamaa chana nao hao.
Amen.
Tunawapoteza. I know the jamaa. Ameshanielewa.
Amen.
Tunataka real people, watu wenyewe.
Amen.
Kwa jina la Yesu, geukia hapa.
Katika jina la Yesu.
Kuna nguvu ambayo Mungu,
There's power that's God.
Nguvu ambayo Mungu ataenda kuiachilia kwenye maisha yenu. Mtapata kibali cha tofauti. Sawa? Na sio tu mimi nitaachia nguvu. Isie. Sawa? Kuna kitu ambacho Mungu atakiachilia kupitia mikono. Sawa? Ambacho kitabadilisha shift kuanzia wewe hatima yako, kwa sababu walikuwa wanakuja, kuna watu hawaeleweki aisi, kuna mtu hapa nakiona ambacho natamani mchape hata viboko. Jinsi ambavyo amekusumbua sumbua. Si ni kweli?
Ndio.
Anajua. Thank you Lord Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Yes, yes. Thank you Lord Jesus.
Yesu Kristo.
Baba, achukue hicho kitu.
May take this Katika jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus. Huko nyuma ambao hajaolewa, yeye anamtenganisha.
I separate her.
Hao ambao anataka kufanana naye, familiar spirit.
Yes, hizo roho za
Na yeye aishi kwenye maisha hayo.
To live in the same lifestyle.
Ya kutoka nyumba hii kwenda nyingine.
It's not from this house.
Out.
Toka nje.
Kibali.
Favor.
Kiwe na yeye. Kama alivyokuwa na furaha maisha yake ya kutabasamu.
To abide with her. As he had joy in a life of laughter.
Na kata mnyororo kuvuta watu sio sahihi.
I cut off that chain from the wrong people.
Waongo.
Liars.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Yes.
Jesus.
Kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Akafanyike kuwa baraka kwa mama yake.
May be a blessing to her mother.
Kuna magomvi yatapita hapa. Masikio yake na yazibua asikie.
Yes. I block her ears to hear.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila wa marafiki wasio sahihi.
Every kind of wrong friends
wakaone moto.
May catch fire.
Wasiharibu, maana Biblia inasema bad company.
It's a bad company.
Marafiki wasio sahihi kwenye maisha yake.
Bad company of life.
Maneno anayomwambia ambaye atacorrupt tabia yake.
The word they're telling her
Na yafunga kwa jina la Yesu.
I shut him down
Akafunikwa na ulinzi huyu mtoto katika jina la Yesu. Amen.
In the name of Jesus.
Piga Bwana makofi.
Clap your hands for the Lord.
I know. Very big.
Yes, kitu kikubwa.
This one.
Huyu hapa.
Hey. Listen.
Sikiliza.
Wewe sio huyo wanaokuambia. Nobody, hamna mtu anakujua.
There's no one who knows you. No
Uhalisia wa ulivyo. Sogea mbele. Yaani kuna utambulisho ambao shetani alikuwa anataka uweke kwake ambao sio.
There's a type of kind of introduction that they want to put upon her that is wrong.
In fact, Umekuja na nani?
Who did you come with?
Ndio wewe. Thank you. Umeokoka eh? Okay. Hey, thank you Lord Jesus.
Amen.
This is a long story. Lakini to make it simple. Listen. Nashukuru Mungu huyo rafiki, this one nakuwa sure, this one huyu sahi. This one is right one. Una rafiki wengine mbali na huyo? Kuna watu, there is something. It's like niseme nini? Don't trust, usiamini watu. Niongee lugha fupi. Sawa? Na usisikilize. Kuna watu hutaki kuwasikiliza. Si hujaolewa? Okay. Lakini uko na mahusiano. Yakaharibika. Okay. Okay, because of time. Naomba, natamani mimi kila prophecy tunayotoa ikukuze imani kiwango kikubwa. Sasa hii tukikata katikati na ni nzuri, it's a good thing. Sawa?
Amen.
Ni kitu kizuri. Listen. Mungu anaenda kusolve kwa sababu kuna namna ulizungukwa somewhere. Sawa? Sijui kama hata leo unaelewa.
Amen.
Kuna namna ulizungukwa. Na sio sasa hivi tu, hichi kitu shetani anataka kuifanya sana kwenye maisha yako.
There's a way.
Hata sasa hivi Mungu tukiongea hapa labda mfano. Tukasema okay, amekuja huyu mtu ndo right person anatakiwa kuoa. Kuna namna unaibiwa. Anaenda kwa mtu mwingine. Sio kama unanielewa.
Amen.
Kuna namna shetani anataka atengeneze mazingira.
There's a way the devil wants to create a certain kind of situation.
Anatolewa kwenye maisha yake.
To take him out of your life.
Unajua kifupi tu atuelezee hapa story ndefu.
Just in short.
Unajua sababu kwa nini mahusiano yaliyopita kufanya vizuri?
Do you know why the reason relationship collapsed?
ambayo unasema haya ndo mahusiano. Nikiongea wewe ananielewa. Haya ndo mahusiano. Huyu ndo unaona this one. Unajua sababu?
Haujui eh? Okay, thank you. Kuhusu wewe it's easy kwa sababu umekuja hapa tutafix. Upande wako utakaa sawa. We'll tell you vitu gani nitakiwa fix. Ila upande wa pili kuna vingine sio wewe. Kwa sababu naona kuna mwanaume alikuwa very right for you lakini akadisappear, akapotea. Hallelujah. Kwa hiyo inabidi tu cancel hiyo kitu.
Yes.
Una urafiki naye muda gani? Ndio maana nakuuliza. Hiki ninachoongea kuna namna yote unaweza kuwa unajua. Okay, unajua ameolewa. Ndio maana nimwambia hii story ndefu, si mnanielewa sasa?
Amen.
Kwa story ndefu, story ndefu. Kwa kuna watu wataponywa, I'm telling you, kuna watu watapona kupitia wewe. Ndio maana sitaki nimguse leo.
Amen. Yes.
Kuna watu watapona afu unavyoondoka hapa.
Yes, as you leave here.
I don't know what to say.
Amen.
Lakini especially tutamuombea pia.
Amen.
Wewe unamsikiliza sawa?
Yes, we pray for her as well. You should listen to her.
Wewe unamsikiliza.
You should listen to her.
Sababu nakwambia moja ya marafiki wengi mbali na huyu kuna friends naona is very, yani sio rafiki.
One of the many friends, far from this one.
Na bahati mbaya nyinyi wanawake mnakuwaga marafiki wa uongo.
Like they're not friends. And they're bad enough.
Yani mnakuwaga na urafiki fulani ule.
Women normally have the wrong friends.
Kumbe unaangalia baraka yake uibe.
But you want to steal anointing.
Au mvuruge zaidi apotee.
That's to confuse this person, to get lost.
Ngoja aende huko huko. Sasa ndo shida.
So, now that's the problem.
Kuna company, kuna naona not good. Not good. Sawa. Kwa hiyo ndo tutai break hiyo.
Amen. This one.
Sasa sitaki kugusa sana deep kwenye issue yake. Geuka, simama hapa. Father, I thank you for your grace.
Bwana nakushukuru kwa neema yako.
Kesho usikose. Sawa?
Don't miss tomorrow.
Ndio. Kesho mjitahidi mfike.
Make sure you get here tomorrow.
Wote wawili. Na ukiweza mna rafiki.
And if able, if you with a friend, with any friend,
Una rafiki yoyote. Maana nimekwambia yule aje ili uone nitasema naye huyo sawa.
that's not to come. If I say if it's true.
Maana influence pia wewe shida ni kwamba influence watu wanaokuzunguka wanaweza kusababishia ukawa mtu wa aina gani.
This influence. The people surrounding can make you become a certain kind of person.
Huyo hapa. Kwa hiyo muhimu uwe na watu sahihi.
It's important to have the right people.
Sawa?
Amen.
So unanielewa?
Amen.
Thank you Lord in the mighty name of Jesus.
Asante Bwana katika jina la Yesu.
Tuna cancel hizo sauti kwa jina la Yesu.
We are canceling those voices in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tuna cancel hizo sauti in the mighty name of Jesus.
We are canceling those voices katika jina la Yesu.
Kila tabia ambayo shetani anataka kuiandika kwake ili izuie baraka yake in the mighty name of Jesus.
Every character the devil wants to write upon her to stop her blessings in the name of Jesus.
Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord.
Thank you.
Thank you Lord. Thank you Lord. Come out in the name of Jesus. Hiyo relationship iliyoacha jeraha kwenye maisha yake imempa taarifa tofauti iliyoathiri namna anavyoishi.
That relationship that's given her the wrong information. That's affected the way she lives.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Huyu mtu sahihi kwenye maisha yake ambaye anampoteza.
To be the right person not to lose away.
The mighty name of Jesus asipotee.
To not get lost.
The mighty name of Jesus asipotee.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yes, thank you Lord Jesus.
Asante.
Nenda, yes, sikiliza.
Listen.
Mungu ananiambia sasa hivi kuna mtu ambaye umepata the best lakini unaenda you are about to lose this person. Ndio huyo nataka nikusaidie asipotee huyo. The best. Yaani unatakiwa kumshukuru Mungu lakini ni kama unaichukulia kiwepesi lakini ndio huyo. Umenielewa eh? Kwa kesho don't miss here. Na yoyote mtaweza kumsomba kesho mleteni.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu awabariki sana. Go take your seat. Na wewe uwepo kesho na unaweza kumleta. Because of time, simama mahali ulipo.
Sababu ya muda, stand where you are.
Because of time. Thank you man of God, you may take over.